Bwana brother, mambo vipi mzee?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, tuko live kupitia kipindi cha Kurasa Mwanzo Mwisho TV3 inapatikana dunia nzima. Wewe ni mwenyeji hapa Suka, si ndio?
Sawa.
Hivi suka ina maana gani neno suka?
Suka maana yake sijaelewa bado.
Kuna mwingiliano wote wa suka, yani wanasema dereva ndo anaitwa suka, si ndio? Yani ile suka sijui ndo dereva, si ndio?
Suka ni mmiliki wa jengo moja hivi limebomolewa hapa.
Yani nini?
Ndio alikuwa anaitwa Mzee Suka.
Kwa na ile suka dereva ina maana gani sasa ile? Au ndio imetoka kwa huyu mzee?
Na kwa huyo mzee.
Kwa ndio ikapatikana kwamba ile suka madereva wanaitoga masuka yani.
Hapana, hilo ni jina tu la mmiliki wa jengo.
Itakuwa ndo chanzo cha huyu suka. Huenda. Bwana karibu sana. Nataka nipate maana ya suka. Bwana mwananchi, mambo vipi kaka?
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, hii Yanga ya hii jezi ilikuwa sio mchezo.
Kabisa.
Unamkumbuka kocha gani alikuwa anaifundisha hii Yanga?
Hii Nabi.
Nabi ilikuwa sio mchezo, afu mkaenda mkampiga nne kule nani kule South Africa.
Kama kawaida.
Hivi suka, wewe ni suka si ndio?
Hii suka.
Hivi suka ina maana gani yani suka?
Suka. Maana suka kusema kweli.
Yaani kwa Kiswahili fasaha suka maana yake nini?
Suka. Kwa Kiswahili fasaha. Si kama mtu anaenda labda bwana, sema mimi neno la suka, mimi ninavyojua kwa Kiswahili maana yake si kama dada anataka aenda kasuke labda. Ila neno la suka kwa udadavu wake sijalifuatilia.
Ngoja yani.